Askofu mteule anawaonyesha washa maaskofu na mapadre washauri wa jimbo hati yake ya uteuzi. Yupo anaendelea kuwaonyesha washa maaskofu hati hiyo. Na sasa paroko wa kanisa kuu atamkabidhi askofu mteule ufunguo wa kanisa, naye akiupokea atakata kwanza utepe na baadaye atafungua mlango. Tayari amemkabidhi funguo, naye anajongea kwenye lango kuu. Askofu mteule anakata utepe. Tupige makofi na vigelegele. Na baada ya kukata utepe, na sasa anafungua lango kuu la kanisa. Tayari amefungua lango kuu la kanisa. Na sasa paroko wa kanisa kuu atamkabidhi msalaba askofu mteule. Tayari anaupokea na ataubusu, na baada ya kubusu atapewa mlashi, atajibariki, atawabariki washa maaskofu na mapadre.
Kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila mmoja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamuliwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mitarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na ukhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Baada ya kukiri kanuni ya imani, askofu mteule pamoja na maaskofu waliomsindikiza watatia sahihi ungamo hilo la imani. Wakati huo wanakwaya tunaomba wimbo wa wito.
Ee Bwana Mungu, tunakushukuru kwa kutupelekea zawadi ya Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage kulitunza kanisa la Bukoba. Utusaidie kutembea upya katika imani tuliyofundishwa na watangulizi maaskofu walioliongoza jimbo hili, na sadaka ya maisha ya mtumishi wako Jovitus ipendeze machoni pako leo. Yesu mwana wa Mungu, ulinyanyuliwa juu ya msalaba ili wavute watu wote kwako. Utujalie sisi pamoja na askofu wetu mteule tuweze kupokea vema msalaba wako katika kuishi imani yetu kikamilifu. Usifiwe Bwana Mungu kwa kutuzawadia mwili na damu ya Kristo kwa njia ya mitume, ili tupate nguvu na uzima. Kwa njia ya maaskofu wetu wote utupe sisi amana ya uzima huo. E Mungu uliye mchungaji wa milele wa waamini, wewe unalisimamia kwa hekima kuu kanisa lako na kulitawala kwa mapendo. Tunakuomba huyu mtumishi wako askofu mteule Jovitus Francis Mwijage aliongoze kundi lako kwa niaba yako, afundishe imani ya kweli, awe kuhani wa ibada takatifu na mtumishi mwenye madaraka. E Mungu uliyemchagua mtumishi wako askofu mteule Jovitus Mwijage awe kiongozi wetu, tunakuomba kwa wema wako akupendeze kwa ukamilifu wa matendo yake na aunganishe katika upendo ule ule mioyo ya watu na moyo wake, ili mchungaji asinyimwe kamwe utii wa kondoo wala kondoo wasinyimwe upendo wenye juhudi wa mchungaji. Uwapokee katika ufalme wako marehemu maaskofu, mapadre na watawa wote waliotoa huduma yao kwa watu wako wa Bukoba. Wapokee kwenye makao yako ya milele huko mbinguni.
Na sasa tujumuishe masifu na dua zetu kwa maneno ya Kristo tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, Ee Mungu Mwenyezi, uliwajalia watakatifu Timotheo na Tito uwezo wa kuhubiri neno lako. Utujalie kwa kuishi ipasavyo na kitakatifu katika ulimwengu huu, tuweze kwa maombezi yao kuyafikia makao yetu halisi mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Mwenyezi wa milele, tunakuomba ubariki zana hizi za kazi za Ili yeye atakayezitumia apate tuzo la utumishi wake pamoja na Kristo kuhani mkuu na mchungaji mwema katika uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wakati askofu kiongozi anarejea kwenye nafasi yake, naomba tusikilize matangazo machache. La kwanza linahusu sehemu za maegesho ya magari. Tutatumiwa kiwanja cha KCU kilicho karibu na Rumuli. Sehemu ya pili ni maeneo ya shule ya msingi Rumuli, na sehemu ya tatu ni eneo la Bukoba Club.